Ili uwe wa kwanza kutazama video zetu na usipitwe na matukio mbalimbali, bonyeza alama ya subscribe kisha alama ya kengele. Asante.
Hali halisi ya usalama hapa sio nzuri
Askari.
kwa sababu ya wananchi wa kijiji cha Nyabirongo na Gibaso kuja kuvamia kijiji hiki cha Mrito, wakihitaji maeneo haya wachukue kwa nguvu, kitu ambacho kisheria hakipo. Alipewa maeneo haya tangia miaka ya 90 na prosesi zote alifuata kuanzia wananchi, mkutano mkuu ulikaa ukampa, halmashauri nzima ikampa, kata ikampitishia, wilaya ikampitishia, mkoa, hatimaye taifa. Ana hati ya kumiliki maeneo hayo kisheria, na hakuna aliyewahi kulalamika kwamba eneo si hajapewa kihalali. Kwa hiyo ni kitendo tu ambacho watu wavunjifu wa amani wachache wanaamua kufanya hivyo, lakini kwa wananchi wangu wa Mrito naomba wao watulivu, kwa sababu tulishalalamika na serikali imeanza kujua kwamba hao watu wameishalalamika, na tunawaomba wachukue hatua kwa haraka viongozi wa serikali wanaohusika na wananchi wa Mrito wao watulivu, wasishughulike na kitu kinachoitwa vita, waache. Usitumie silaha yoyote, kutumia mshale, upinde na nini, waache.
Tatizo la mpaka ya kijiji cha Mrito na Gibaso, ieleweke kwamba kijiji cha Mrito kiko ndani ya kata ya Kiamambo, hakiko ndani ya kata ya Goronga au Nyarukoba. Tunaomba Mheshimiwa Rais atusaidie. Kijiji cha Mrito tulitenga sehemu ya malisho, tulitenga sehemu ya misitu, na kuna beacon ndani, mfano kama Miliminsi, kuna beacon ambazo zikisha tutazionyesha, lakini watu wameisha ingia, wanakuja na mahema, wanajenga usiku, watu kwenye 8, 10 kwa wakati mmoja, na wanaweka sehemu ya makazi.
Kwa hiyo tatizo ambalo liko hapa si kwamba ni tatizo la wananchi. Tatizo liko hapa linasababishwa na tawala. Yaani tawala wameshindwa kusema ule ukweli wa mipaka halisi ikoje. Napozungumza hivi ni kwamba kijiji cha Gibaso kina GN namba ya kiserikali na kijiji cha Mrito kina GN namba ya kiserikali. Kama kuna badiliko lenye msingi wa kisheria, maana yake linatakiwa kuzungumzwa kisheria. Kama kuna ongezeko au kuna punguzo linataka kufanyika kisheria, tunatakiwa kuzungumzwe kisheria. Lakini kinachokuja kuleta adha na wananchi kuchanganyikiwa ni pale wananchi tunapodanganywa na viongozi wetu.
Tatizo la mipaka naona kama ni asili ya uchochezi kama baina ya vijiji na vijiji. Lakini hayo yote mimi kwa mapenzi yangu, kwa vile serikali imeisha liona hilo, nadhani kwa ushauri wangu, vijana ambayo wanajitolea kwa ajili ya kazi ya namna hiyo, kwanza wangejitolea kwa ajili ya utafutaji kulingana na hali tulionayo. Muda wa kukaa kupigana na kumwaga damu za watu ulishapitwa na wakati.